Kukosekana kwa dawa katika hospitali ya Songea mkoani Ruvuma kumesababisha kijana mwenye umri wa miaka 20 Raymond Mtweve kukosa matibabu na kujikuta akiendelea kupata athari katika sehemu ya mwili wake na kuiomba jamii kumpatia msaada utakaookoa maisha yake. Marieta Msembele kutoka Songea anayo taarifa zaidi.
Hali hiyo imebainika wakati Channel 10 ilipofika katika hospitali hiyo na kumkuta kijana huyo akiwa amelala kifudifudi kwa sababu anashindwa kukaa kwa kuwa makalio yake yakiwa amelika na vidonda kwa kukosa matibabu. Kijana huyo alipoulizwa na Channel 10 akiwa anajibu kwa tabu kutokana na maumivu makali aliyonayo, amesema kuwa ana wiki ya pili tangu alazwe katika hospitali hiyo katika wodi namba 7 hajapatiwa matibabu kwa kuwa hakuna daktari wa hospitali hiyo wa kumpatia matibabu kwa kuwa hakuna daktari ambaye alimwandikia dawa ambazo anatakiwa kupatiwa licha ya yeye kutokuwa na fedha za kulipia matibabu.
Sijayapata matibabu yoyote.
Wanakueleza nini?
Wanapita tu wananiangalia, wanaenda.
Hata Panado au labda kuna gharama zozote ambazo wameshindwa kuzimudu?
Hawajaandika.
Lakini upate tu matibabu. Na daktari leo asubuhi alipopita
Aliniangalia tu akaniacha.
Kwa upande wa wananchi ambao wanahudumia wagonjwa wao ambao wamelazwa katika wodi hiyo, wamesema kijana huyo anaishi katika hali ngumu huku akishuhudia kukosa matibabu na kusababisha kupata maumivu makali kwa kuwa ana vidonda katika sehemu ya makalio yake, na hadi sasa kijana huyo anatoa harufu mbaya kwa kuwa vidonda alivyo navyo kuanza kuoza kwa kushindwa kupata huduma ya matibabu.
Ni matatizo makali namna nyingine, kama madokta wataendelea kufanya utaratibu wa uzembe kama huo, sasa unaweza kuhatarisha maisha yetu sisi binadamu. Kile tunachokiomba madokta kwa watu kama wale ambao hawana msaada aina yote waweze kuwahudumia.
Kijana mmoja kafika hapa, mgeni sio mwenyeji hapa Songea, kwa huko Njombe, lakini amefika hapa, alitibiwa, kuna watu wanatoa msaada wa madawa na nini, lakini hapa hospitali yenyewe dawa hamna, mpaka kiasi kwamba sasa hivi yule kijana amekosa huduma ya kutosha, akakosa matakayo yote amechubuka.
Hata hivyo, Channel 10 iliweza kuzungumza na daktari wa wodi hiyo Godfrey Mdede. Alikiri kuwepo kwa mgonjwa huyo na kusema kuwa hawezi kupata matibabu kwa kuwa hakuna dawa za kumtibia na dawa zote ambazo anatakiwa kutibiwa ni za kununua kwenye maduka ya dawa kwa kuwa hospitali hiyo haina dawa.
Huyu tulimpokea mgonjwa. Hiyo shida nyingine, shida ambayo inatupa shida kwamba hana ndugu. Kwa unakuta kwa sababu mimi ndani vyakula kila kitu wanajitegemea wenyewe wagonjwa. Dawa wanajitegemea wenyewe wagonjwa. Kwa hiyo hata kama dawa hazipo hospitali wanaenda kununua. Mimi kazi yangu mimi ni kuandika tu dawa. Naona huyu mgonjwa ana shida gani na namwandikia dawa inayostahili. Aidha ipatikane sasa isipatikane ni shida nyingine.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma ambao waliweza kupata taarifa hiyo ya kijana Mtweve kukosa fedha za kununulia dawa walimchangia kijana huyo kiasi cha shilingi 186,000 na kuahidi kumhudumia kijana huyo mpaka atakapopona.
Zangu kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa mkoa wa Ruvuma, baada ya kupata taarifa kutoka kwa mwakilishi wa Channel 10 mkoa wa Ruvuma, mkabidhi mwakilishi wa Channel 10 186,000 ili iweze kumsaidia mwanzo wa matibabu, na hapo tutafanya mawasiliano na wafanyabiashara wote wa mkoa wa Ruvuma ili tuweze kumsaidia zaidi.
Nikiripoti kutoka hapa wodi namba 7 katika hospitali ya mkoa wa Songea, ni Marieta Msembele wa Channel 10.